Juma Lokole amevunja ukimya bwana, baada ya kuona Gigy Money ameenda kuliona gari la Hamisa Mobetto na kumpa hongera Hamisa Mobetto kwa kununuliwa hilo gari kali kweli kweli, G-Wagon na Aziz Ki. Sasa Juma Lokole bwana ameiona hii video ambayo Gigy Money aliposti kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Juma Lokole bwana ameposti na kucheka kweli kweli na kusema kuwa Gigy Money kashindwa kuvumilia kabisa. Ameona alifate G-Wagon huko huko dukani kwa Hamisa akalione na kumpa hongera.
Jamani, nimeshindwa kuvumilia mambo ya Dar es Salaam. Imebidi nije mwenyewe nilione gari la mheshimiwa namba EQP Mobetto huyo, ndo napandisha ngazi nikalione nikamwope hongera za hilo. Ni nyeupe, ulijua la blue baby. Ana muda huyu kavuka. Ndo nazipanda ngazi nikatoe hongera zangu mie, na niongele. Jamani, nimeshindwa kuvumilia mambo ya Dar es Salaam. Imebidi nije mwenyewe nilione gari la mheshimiwa namba EQP Mobetto huyo, ndo napandisha ngazi nikalione nikamwope hongera za hilo. Ni nyeupe, ulijua la blue baby. Ana muda huyu kavuka. Ndo nazipanda ngazi nikatoe hongera zangu mie, na niongele.
Sasa maoni ya watu hapa ni mengi kweli kweli kwa Juma Lokole pia baada ya kuwa Juma Lokole bwana ameposti hii story ambapo huyu hapa anasema kuwa anasemaje huyu? Anasema ila Gigy Money Hamisa kawanyosha. Huyu anasema kashavuka babu, hana muda. Huyu anasema kwani Gigy Money imeisha, kwamba kwani Gigi saba imeisha tayari. Anasema but thanks love, love team Hamisa, we love you so much. Okay, huyu anasema Gigy Money nampenda sana. Huyu anasema safisha kwa povu tu. Huyu anasema Gigy Money moyo wake safi sana. Huyu anasema kwamba ila blue. Huyu akaja akasema baby anashushuliwa balaa. Wanaume tafuteni pesa wazee. Huyu anasema balaa yani. Of course yuko na bwana wake hapo, bwana wake anamwambia ah, kumbe nyeupe. Gigy Money anamwambia ulidhani ya blue. Kashavuka huko baby. Huyu akaja akasema wakati wa Mungu ni sahihi sana Mrs. Key. Huyu anasema ila Gigy Money. Huyu anasema ila Gigy Money mchokozi, eti ulijua la blue. Huyu anasema kuwa eti hana muda huyo. Huyu anasema kwani saba amemaliza. Huyu anasema shangana wewe, yupo mbele ya muda. Kwa sababu kwamba yani hiyo hii ndio ile wakati wa Mungu ukifika hata chujio lina kwamba hata chujio lina hifadhi maji kwa ajili yako. Huyu akaja akasema G-Wagon ya bila kona kona. Huyu anasema hiyo kwamba hiyo G350D hata magari used anayo anauza kule, hana uwezo wa kununua G 63 bobu. Rayvanny ya kwake ni G400D. Huyu akaja akasema wewe hata hiyo G350D utakufa umeipata. Huyu anasema the real G-Wagon sister. Huyu anasema maskini bwana, yani hata lako huna lakini unaponda la mwenzako. Huyu anasema ni kweli mimi sina maisha ndo siwezi kuongea uongo, lakini G63 hiyo sio hizo mpaka milioni 200. Huyu anasema kuwa watesi mnahaha sana, calm down, kunywa Brufen kabisa na wewe ukanunue hiyo used ya 250, rubbish. Huyu anasema kwamba hata ikiwa na kona kona bado ita kuwa ni G-Wagon tu, waja msiwe na roho mbaya za kishetani kama hizo. Huyu anasema we yako G-Wagon ipi, iko wapi kaka, ili tuje tuione pia. Huyu akaja akasema ndo nazipenda ngazi zangu nikatoe hongera, kwamba ndo nazipanda ngazi zangu nikatoe hongera mie. Huyu anasema eti hana muda, huyu kashavuka, ulitaka liwa la blue. Huyu akaja akasema kwamba Gigi hana wifi, kwamba Gigi hana wivu, safi sana. Huyu anasema kwamba kavuka mwenzetu. Huyu anasema siku zote ukizalaulika Mungu ndo anakuinua ili kuwakomesha watesi. Kwamba bwana siku zote ukizalaulika Mungu anakuinua ili kuwakomesha watesi. Huyu anasema kuwa anakwambia ulitaka liwe la blue, Hii ni nyeupe bwana. Huyu anasema mtaani kwangu ukianza ujenzi bila kutoa taarifa kwa mjumbe, kwa bahati mbaya ukapata kwamba kwa bahati mbaya ukipita unawaangalia mafundi huku unacheka akiondoka. Anasema mtaani kwangu ujenzi ukianza ujenzi bila kutoa taarifa kwa mjumbe tu, bahati mbaya akipita anawaangalia mafundi huku anacheka, akiondoka wakimaliza kuchanganya hiyo zege watakapoishia kesho huendelei. Siku nikichukua hata saniolojia ya mkataba itabidi niwape taarifa kuwa kaya yangu, bila hivyo nitaamka pikipiki yangu. Kumbe mastori yake. Huyu anasema hili ndo OG, sio yale akina mwafulani. Ni kweli? Watu wanasema ile la Hamisa Mobetto ndo originally. Lakini la Nandy na Billnass sio kweli. Huyu anasema yani kuna kipindi walimuona Mobetto ni dada fulani hivi mwenye gundu. Asa Mungu kawaonesha ukuu wake, hawaamini macho yao. Huyu anasema kuwa nasemaje, Mondi na familia yake walijua kumuumiza sana Hamisa. Ila Mungu akamuonekania. Huyu akaja akasema kuwa kuna mtu niliwahi kumwambia Hamisa sio malaya katika mabinti, ila hajapata tu mtu wake sahihi. Huyu anasema kuwa kwa kweli Hamisa amevuka. Huyu anasema mashallah, hana muda kweli, kashavuka huko. Huyu anasema kuwa wameona kajipata eti mtu anatokea anasema mtoto wangu mtoto wangu, mbona mwanzoni mliona kama kinyesi jamani, Mungu fundi nye. So huyu hapa anasema ipo siku familia ya Diamond Platnumz na Diamond mwenyewe watenda kudai mtoto ambaye wamemzaa na Hamisa Mobetto. So huyu hapa anasema mbona mwanzo mliona kama kinyesi. Huyu anasema anamchokoza Nandy huyu GIGYMONEY. Huyu akaja akasema pia alafu kuna watu wanaumia kwa sababu kwamba she deserves jamani. Huyu anasema ni nyeupe kabisa, unadhani ya blue. Huyu anasema kuwa saba kamaliza. Huyu anasema tunao mengi sana ya kujifunza. Kwa sababu kwamba mnajikuta mnakuja kusuka maizangu au hadi mfungo uishe. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba eti hana muda kashavuka doge GIGYMONEY.